TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
الله وبركاته. الحمد لله منشئ الأيام والشهور ومفني الأعوام والدهور، أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره، أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Atukuke Mola ulimwengu na msifu na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, natubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal, Allah ambaye ameweka siku hii ni ibra na mawaidha kwa walimwengu na miaka na karne anavyoondoa iwe ni darsa kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimenikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, dirasatu sirati nabii sallallahu alayhi wasallama, kusoma mwenendo na uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, millatun wa din, ni mila na ni dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu ana dhaka katika wakati ule, wa innakum satusaluna anni, mtaulizwa kuhusu mimi. Kwa hiyo kila Muislamu ataulizwa kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna Muislamu ataweza kuvuka kabla hajaulizwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wengi wanahisi kuwa wataulizwa mtume wako ni nani, waseme Muhammadi, na Muhammadi ni wengi tu sana. Na ukisema Muhammad ibn Abdillah ni wengi pia, Muhammad ibn Abdillah ni wengi pia. Kwa hiyo sio malengo hayo, sio malengo hayo, malengo ni mengine kabisa. Kujua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam seve yake yote jinsi alivyozaliwa hata almamat, mpaka siku anaondoka dunia, kwa sababu kuondoka dunia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na walimwengu wote walivyoondoka. Wa hal adalat yawman raziyatu haliki raziyata yawmin mata fihi Muhammadu, hakuna msiba utaugusi ulimwengu kama msiba ambao alifariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waislamu, ifahamike na kila Muislamu aamini ya kuwa hakuna kiumbe bora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mimi ana sayyid walad Adam yawm alqiyamati wala fakhr, katika riwaya wala fakhr, hakuna yawm alqiyama, mimi ndio mtoto wa Adam bora, wala si kwamba najifakharisha. Amesema hivyo, kisha akasema wa inna qabri wa sayanshaqu qabri wa awwalu man yanshaqu anhu alqabr, na mtu wa kwanza kabisa kaburi lake litaanza kufunguka siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, ndiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa ala al-umum, alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min baini Hashimiyin wa Zuhriyi, alizaliwa kutoka kwa watu wawili ambao wenye wametoka katika makabila mawili, Hashimi na Zuhri. Hashimi ni kabila ambalo ni la Mtume, ndo baba yake huyo, na Zuhri, Bani Zuhra ni kabila la mama yake. Hashimiyun aba, Zuhriyu umman, Hashimiyu aba, ni katika kabila la Bani Zuhra mama yake, na pia baba yake ni katika kabila la Bani Hashim. Ndugu zangu Waislamu, baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimoa Amina. Alivyomoa Amina akawa hakuchukua naye muda mrefu, akafunga safari kwenda Sham kufanya kazi zake huko. Thumma wafathu almaniya fi tariq, kifo kikawa kimemchukua yuko njiani. Alizikwa nafasi kunaitwa Abwa. Baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa yeye baba yake ambaye ni Abdullah. Hakujua kilichoendelea. Ndio maana Waislamu, Mwenyezi Mungu akilipanga jambo litakuwa tu. Hakujua kilichoendelea, akaondoka dunia. Alivyoondoka dunia akamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa marhunun fi batni ummihi, yuko katika tumbo la mama yake. Ittifaqan, yuko katika tumbo la mama yake, ina maana aliacha mimba.
Aliacha mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote hayo hakuna sura katika Qur'ani ilikuja kuzungumzia au kuweka tamhid, kuandaa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Suratul Fil. Suratu Al-Fil. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala idha arad, akitaka kurasikh, akitaka kuweka kitu kikae ndani ya nafsi ya binadamu, yani pasijagi yoyote anaweza akafikiria kupunguza wala kuongeza, labda aingize yake na yake haya yanapelekwa na mambo mawili, imma shubha au shahwa. Imma ni shubha, shubha ufananishiwe, lakini mwenyewe ukiweka akili zako vizuri utaona kuwa au shahwa au santima, au santima. Yani mtu anapenda kitu kwa sababu labda anataka afikie malengo yake ya kidunia. Hakuna sura ilikuja kuzungumzia tamhid, kuzungumzia vizuri mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kuandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi atakavyozaliwa kama Suratul Fil. Suratu Al-Fil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hivi hauoni, istifham, hivi hauoni, haujui jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanya watu wa ndovu, yani watu ambao walikuja na tembo. Hao watu ni wakina nani na kwa nini waje na tembo na kwa nini Mwenyezi Mungu awaangamize? Maana mwisho wa sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema aliwapiga tena kipigo ambacho ni kibaya. Mwenyezi Mungu akitaka kuondoa binadamu anamuondoa kwa hali ambayo ni ya kawaida. Namrud ambaye alidai uungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumtumia kitu kikubwa, alimtumia dud, alimtumia kitu kama mbu, ikaingia kwenye pua, ikaanza kufanya nini? Kuharibu kichwa chake mpaka anaondoka dunia. Kwa hiyo hatumiagi nguvu, lakini kwenye ashabul fil Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia adhabu kubwa, adhabu kubwa. Waislamu, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Hivi Mwenyezi Mungu hakufanya vitimbi vyao viwe ambavyo ni vya kunywea na kuondoka? Mwenyezi Mungu ndio anasema. Kisha mwisho wa sura akasema faja'alahum ka'asfin ma'kul. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, niliwafanya kama mboga zilizoliwaliwa kisha zikatapikwa. Kwa nini sasa? Liilafi Quraish litatalifa Quraish wa takunu shay'an wahid. Nilifanya hivyo makuraishi wao kitu kimoja na waungane wawe na mtazamo mmoja. Kwa nini sasa wawe na mtazamo mmoja? Kwa sababu hivi anataka kuja kiumbe ambaye anakuja kuongoza, na mtu hawezi akaongoza mpaka we na nchi na watu, kwa sababu wenye kuongozwa ni watu na hao watu watakuwa na nchi. Sasa akikuta kama hakuna nchi ataongoza nani? Ina maana shughuli kubwa ni kuanza kwanza kutafuta wapi penye watu watafanya nini, wataishi. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaandaa kitu kama hicho. Alikuja mtu anaitwa Abraha, anakuja kubomoa Al-Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imejengwa na malaika. Alipokuja kubomoa Al-Kaaba, alikuwa Mkristo, alikuwa Mnaswara, ametumwa na mfalme wa Habashi kule Ethiopia aje kubomoa. Alipokuja kubomoa, kila waliokuwa wanamziwia njiani aliwasambaratisha, kwa sababu ilikuwa ni jeshi kubwa na ni la silaha nzito nzito, mpaka akafika Wadi Muhassir. Wadi Muhassir iko Arafa. Wadi Muhassir iko Arafa. Alipofika Wadi Muhassir, mnyama ambao ulikuwa ukiongoza msafara ambao ni tembo inaitwa Mahmud, ukakataa kuendelea msafara, ikakataa kabisa. Akiuelekeza kwingine mnyama unasimama unaondoka, lakini akiuelekeza Zamaka ule mnyama uligoma. Mambo yakawa hivyo mpaka wakakaa pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma zana kutoka katika moto wa Jahannam, tarmihim bihijaratin min sijil, anasema niliwapiga makombora kutoka katika moto wa Jahannam. Hapa wakapigwa wakaendelea, wakawa wamefariki ajmain, abadahum ajmain, walifariki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kwa nini anafanya hivi. Anajua kwa nini anafanya hivi. Mtume anasema mimi nahnu qaumun, sisi yani wababa zangu na watu wangu na wanaonizunguka, qaumun ummia, sisi ni watu hatukusoma. Sisi ni watu hatukusoma. Ina maana ukimwambia mtu Aje ahifadhi siku aliyozaliwa na mwaka, na yeye hakusoma. Mnahisi hapa panakuwa wepesi eh? Kutakuwa uzito, kutakuwa ni uzito. Na hata ukitaka jaribu kwa wazazi ambao hawakusoma, wazazi wetu, utakuta anakadiria siku walimpiga, siku fulani alianza kuhukumu, ndio siku nakumbuka baada ya wiki nilikuzaa. Sio hivyo jamani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka yale matokeo yawe thabit, yathibiti, ili kila mtu ajue mtume alizaliwa kwenye tokeo fulani kwa siku kadhaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasula, yeye ndio alituma katika wasiosoma mtume, wasiosoma mtume. Naye mwenyewe mtume hakusomeshwa na binadamu. Mwenyezi Mungu alisema kama ningekusomesha wewe, kama ungelisoma hapa duniani, idha lartaba almubtilun, wangelishakia wenye kushakia kuwa wewe umeandika haya maneno kwa sababu una elimu, lakini niliziwia asikusomeshi mtu ili wajue kuwa haya maneno ni kutoka kwangu, kwa sababu walikuwa wanakuja wasomi wanasikiliza yale maneno, wanakataa maneno sio ya binadamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, wakawa wameangamia walivyoangamia kwa hizi siku ambazo zilikuwa hapa, ndipo akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa akili za kila mtu zinakumbuka alizaliwa kwa siku kadhaa, na matokeo ya nini? Ashabul fil, ya ndovu, ya ndovu lile tokeo lilivyoondoka, baadaye ndio alizaliwa nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazaliwa siku ya Ijumatatu. Yeye mwenyewe alisema dhaka al-yawmu alladhi ulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nilizaliwa. Alizaliwa Ijumatatu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akazaliwa mwezi wa tatu, Rabiul Awwal, akazaliwa mwezi wa tatu ittifaqan. Ukweli ni lazima usemwe hivyo hivyo, alizaliwa mwezi wa tatu. Mwenyezi Mungu alijalia mtume atamke siku aliyozaliwa kwa jina. Walimuona anasoma, wakamwona tena anarudi kusoma, wakamwona anasoma, wakamwambia mbona unasoma? Akasema ni siku ambayo nilifanya nini? Nilizaliwa. Ndugu zangu, ilmu alfalaki, Muhammad Ali Basha katika Alfalakiyat iko na kitabu kinazungumzia habari za mida na siku na nini. Wanazungumza wanachuoni wa ilmu alfalaki, wallah, wanaapa wote kwa pamoja. Muhammad Ali Basha ni mmoja katika watu waliokuwa wanasherehekea maulidi. Unasikia, ni katika ulama ul-Azhar, wasomi wa Egypt. Walikuwa wanasherehekea maulidi, lakini anauliza mbona siku ya kwanza haiwezi ikadondoka tarehe 12 za huyu mwezi? Umenielewa vizuri? Hapa tunaanza kwa wao wenyewe. Yaani lendi aliyozaliwa mtume. Kwanza kila mtu anakubali. Wanaosoma na wale ambao wasomi wanakubali kuwa mtume alizaliwaga lendi. Sasa shida inaanza, lendi haiwezi kwa huyo mwaka, haiwezi, ilikuwa mwezi wa 5 tarehe nini 71. Sawa? Ile ndi ya huyu mwezi wa tatu haiwezi ikawezekana kabisa itokee tarehe 12. Ilikuwa tarehe 9. Ilikuwa tarehe 9. Hapa panabaki nini? Madama mtume alisema kuwa alizaliwa siku ya kwanza. Ima ndugu zetu wageuze washerekee, washerekeaje? Washerekee tarehe 9, washerekee tarehe 9. Na hapa kuna mahalu shahid, kwa sababu umeshalea jilun kamil, umelea generation kubwa na ina muda mrefu inasherekea tarehe 12. Lazima uwafahamishe haqaiqul umur, uhalisia na mambo jinsi yalivyo, kwa sababu lendi haiwezi ya huyo mwezi haiwezi ikatokea tarehe 10 na ngapi? Tarehe 12 ilitokea tarehe ngapi? Tarehe 9. Au useme lendi nyingine iliyotokea, ha? Pigeni tu lendi ambazo ikiwa lendi ilikuwa tarehe 9, ongeza nyingine itakuwa tarehe ngapi? Ima utubadilishie tarehe. Wakishatubadilishia tarehe, hapa tutafika tunaingia, matatizo yatakuwa yamekwisha, tumeingia katika nini? Katika awamu nyingine au etape nyingine ambayo tunaweza tukakaa chini kwanza tukajua, jamani, nchi kama nchi Independence ilipatikana tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Tarehe 1 za mwezi wa 7 kwa Burundi. Na huku mzee alizaliwa tarehe ngapi? Tarehe 12. Hii tarehe haikubaliani na siku ya Jumatatu, inakuwa shida. Ndugu zangu Waislamu, katika tarikhi wanazungumza kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alizaliwa, alikuja mtu ambaye anampokea Mtume Muhammad, alikuwa ni kijakazi wa Abu Lahab ambaye anaitwa Thuwaiba. Thuwaiba ni kijakazi ambaye alikuwa ni wa Abu Lahab. Abu Lahab mnajua kuwa ni kaka wa baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japo kuwa ni kafiri, ni kaka yake. Akafurahishwa na kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu zamani ukizaa mtoto mwanamume ndo mtoto, wa kike hana nafasi, hana nafasi. Bali walikuwa la yuwarithuna, hawamrithishi kabisa mtoto wa kike, hana nafasi, bali wanamuua, wanafikia hata kumuua banat. Mtume amesema walikuwa wanawaua watoto wa kike. Ndugu zangu, huyu mama ambaye ni Thuwaiba anatoka nafasi ambapo Amina amejifungua, anakwenda kumpasha habari ami yake Mtume ambaye ni Abu Lahab. Mtume amezaliwa, yani amezaliwa mke wa mdogo wako kajifungua. Alipomfikishia habari akamwambia anjabat man, amejifungua nani? Akasema dhakaran. Alipojifungua dhakar, na mtoto akiwa wa mwisho katika familia, lazima tu atakuwa na nafasi katika nafsi za familia. Sawa jamaa? Kwa hiyo huyu kaka yake na baba wa Mtume akafurahi, akamwambia kwa habari nzuri umeniletea na kuacha uwe huru kuanzia leo, wewe siwe tena esclave. Esclave nadhani mnaelewa. Uislamu ulikuja kuwahimiza watu wawache huru, haukuja kuwafanya watu wawaweke watu kuwa maesclave. Yaani dini ya kwanza kabisa ilianza kuzungumzia habari ya kuacha kuwa huru. Ikasema mtu yoyote akila mchana wa siku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani afanye nini? Amwache mtumwa kuwa huru. Sawa? Mtu yoyote akiapa uongo amwache mtumwa kuwa huru. Sawa? Hizi zote ukiua mtu khata'an, yani umemgonga mtu, unamwacha mtumwa kuwa huru. Ina maana Uislamu uliweka vipengele ili ukivigusi vipengele unamwacha mtumwa kuwa huru. Kwa hiyo ni dini ilihimiza watu wawe huru. Na Umar ibn Khattab alisema mata tastabidu an-nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara, mnazidi kuangamiza watu mpaka lini mtaacha kuangamiza watu na ilhali wazazi wao waliofanya nini? Waliwazaa wako huru. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika hadithi al-Qudsi, ana thalathatun ana khasmuhum yawm al-qiyama, watu watatu mimi nitagombana nao siku ya kiyama. Akataja rajulun baa hurran fa akala thamana, mtu alimuuzishaga mtu yuko huru akala pesa yake. Yaani unamchukua mtu unampeleka unamuuza kisha ukala pesa pia, wewe utagombana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili ni mtu ambaye aliajiri mtu kisha akamfanyia kazi kisha hakumlipa. Mtu wa tatu ni mtu alifanya nini, na hii ni kubwa sana maskini, ni mtu utiya bi thumma ghadar, alipewaga kitu akipeleke msikitini akakila. Wama aktharuhum, ulioje wingi wa watu kama hao. Unachukua kitu cha watu unakula msikiti cha Waislamu. Kwa ndugu zangu, tayari Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa siku ya Jumatatu, na wameshaleta habari ya kuwa kisha zaliwa, nampelekea Abu Lahab. Walipomfikishia Abu Lahab akamwacha huru Thuwaiba. Alipomwacha huru Thuwaiba, matokeo sasa yanakuja. Abu Lahab, Mtume ameshakuwa amepata utume, ndio mtu kabisa adui ladun, adui mpinzani, muharib, anampiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipata sapoti kubwa, kwa sababu ukipigwa vita na wakwako, hii vita inakuwa ngumu jamani, vita inakuwa ngumu tena inaumiza sana. Udhulmu dhawil qurba ashaddu madadatan, mtu ukidhulumiwa na wakwako inaumiza zaidi. Kwa hiyo Abu Lahab alikuwa ni baba yake Mtume. Mnajua kama kaka wa baba yako ni nani? Ha? Na mnajua wilaya jinsi inavyokwenda. Wilaya inakwenda katika dini. Mathalan, mtoto mwanamke akitaka kuozwa, amefikia wakati wa kuozwa, baba yake amekufa, watakao muoza ni wani? Ha? Usuli, ubabani. Babu akikosekana ndo anakuja kaka wa baba yake, sio kaka yake yeye. Ha? Mnanisikia vizuri? Ubabani, Tumekosa ubabani ndio tunahama sasa Hawashi. Mmeelewa vizuri? Mnaona kama ubabani bado kuna nguvu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha hilo, alikuwa akifanya mikataba, anamuita Abbas, kaka tena wa baba yake. Yeye alikuwa Muislamu, anakaa anafanya mikataba naye, yeye ndo anasimamia ile mikataba. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana nafasi alitoka, kila mtu ana nafasi alitoka. Huwezi ukakataa ubabani eti walikutesa, kwani ndo damu yako hiyo ambayo unatembea nayo. Kwa hiyo ili mtu aishi vyema lazima yantami ila usulihi. Kila mtu ana nafasi alitokaga. Nasikia vizuri? Kwa Mtume alikuwa akifanya mikataba, anafanya mikataba, anamuita Abbas. Mikataba yote. Hata siku moja Waarabu wakataka unajua toka zamani kuna watu wachochezi, kuna watu wabaya, mnafanya kitu cha kheri lakini kuna wengine anachomeka. Waarabu walimuuliza, sasa nani mkubwa katika nyie? Maana wanafanya mikataba, Mtume si ndio atasaini, anapiga muhuri wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wanauliza nani mkubwa katika nyie? Jibu mnalipata vizuri hapa. Yaani wanataka kuonesha wewe si unakosa adabu. Baba yako yuko hapa, alafu wewe unasimamia hii mikataba na unasaini. Wakamuuliza Abbas, tunataka tujue wewe na Muhammad nani mkubwa? Abbas akajua hili neno nikilijibu vibaya nagusi sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana kuna mambo ambayo usimlaumu Allah, changanya na zako. Siku moja nilikuwa niko nasomesha katika Jamia ya Otonia University, kwa tunasoma na vijana, wakaniuliza tunataka tujue rais wa Burundi ana dini gani? Nikawatizama, ndio ule wakati mambo yanapamba moto. Nikawatizama, najua jibu walikuwa wanalitaka, nikamwambia rais wa Burundi sio Muislamu. Sio Muislamu. Nikamwambia asiyokuwa Muislamu unamjua wewe mwenyewe, lakini na rais mwenyewe anasema sio Muislamu. Wao wanasema sema tu. Nikamwambia mimi silijui hilo lingine, mwendo mnalijua, sasa semeni, mnaambie asiyokuwa Muislamu ni nani? Asiyokuwa Muislamu anaweza kuwa Mkristo, Myahudi, mnani mnani, hilo lingine yeye mimi silijui. Ikawa wanasema kwa nini usisemi hivyo? Hapa ndipo watu wanakuja wanafanya nini? Wanaumia kwa sababu wanazingishia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo alimuuliza Hassan nani mkubwa? Hassan akatazama akamwambia huwa akbaru minni, Mtume Muhammad ndio mkubwa kwangu, wa ana ulidtu qablahu, lakini mimi nilizaliwa kabla yake. Kwa sababu akisema yeye ndio mkubwa kwa Mtume, hapa inakuwa tena shida. Nani atafanya ile mikataba? Ni yeye mwenyewe, na yeye hana ruhusa ya sheria. Akasema huwa akbaru minni, yeye ni mkubwa kwangu, lakini mimi nilimtangulia kuzaliwa. Kwa hiyo baba yake na Mtume Muhammad. Nini nataka kuzungumza? Baba, ubabani, wandugu wa baba. Wandugu wa baba wanachukua nafasi ya baba fi ghiabi abik, wakati baba yako atakuwa hayupo. Na wanaitwa wa baba kabisa. Wanaitwa wa baba kabisa. Hata katika mirathi inakuwa hivyo. Katika mirathi inakuwa hivyo, kama una mtoto mwanamume, wandugu wa baba ndio wanafanya nini? Wanachukua ile nafasi. Mathalan, ukizaa watoto wa kike 10 au 15, usifikiri kama kaka yako umemziwia. Ukifa ni lazima aje kuchukua. Wale watapata thuluthaini detier, alafu yeye anasubiria zenye kubaki, atafika anachukua yeye kaka yako, ikiwa wewe utakuwa umefanya nini, umefariki. Babu yako hivyo hivyo anasubiria kama mtu ambaye anaziwia ubabani isipokuwa baba mwenyewe ni mtoto mwanaume. Mtu ambaye anaziwia ubabani anaziwia wote jumaini isipokuwa baba aliyomzaa, alwalid, aliyokuzaa moja kwa moja. Huyu amziwi kwa sababu anampunguzia haki na kwenda kwenye sudus NCCM. Anampunguzia mtoto mwanamume, ndo kiumbe katika mirathi, ndo mtu ambaye ana nguvu kubwa katika mirathi kuliko wengine. Kwa ndugu zangu Waislam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zile habari za kuzaliwa zinamfikia Abu Lahab. Abu Lahab ambaye alikuja kuwa mpinzani mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna kitu ambacho alikifanya ndani ya Uislamu. Mahuwa kitu kipi Mwenyezi Mungu alikiweka? Ni kuwa alimwacha ule mama kuwa huru. Alimwacha ule mama kuwa huru. Alipomwacha ule mama kuwa huru, ikawa kila siku akawa anaonekana kwenye uso wa nani? Kwenye uso wa nani? Wa Abbas. Abbas ni Muislamu. Abbas ni nani? Muislamu. Lakini Abbas na Abu Lahab ni mkubwa na mdogo. Wote hawa ni baba, ni wababa wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja, na hapa katika kitabu nitazungumzia habari za ndoto, Leo darasa kidogo tutachukua na kipande cha pili, walillahi alhamdu, kwa sababu hatutamaliza, hatutaweza kulimaliza lote, na mkiniruhusu tufanye mwezi mzima wa huu mwezi wa tatu, lillahi darun. Abbasi anamuona ndugu yake katika ndoto, na ndugu kawaida, mtu ukimwona ndugu yako katika ndoto ni mawili. Kitabu cha Tafsirul Ahlam kinazungumza ni mawili, ni lazima tujue unamuona kwa picha ipi. Kwa hiyo wakati unakuja wewe kuomba mtu yoyote kutafsirie ndoto, ni lazima tujue ndugu yako alikuwa na nini fi hayati na alikuwa na picha ipi wakati anakujia katika ndoto, wakati anakujia katika ndoto. Katika kitabu chetu Ahkamul Janaiz wa Bidauha, kitabu cha Sheikh Albani, mnakumbuka kuwa Abdullah ibn Jabir, Jabir ibn Abdullah ambaye ni katika ruwatul hadith almukthirin waliopokea hadithi nyingi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah yumo, baba yake alimuhusia, mwanangu, usiruhusu nizikwe na mwingine. Hii hadithi tuliisoma sana, usiruhusu nizikwe na mwingine. Akakubali, ndiyo baba. Baba yake alipokwenda kupigana vita ya Uhud, kabla ya vita kuanza, akamwambia mimi nahisi kama nitakufa leo, mimi nahisi kama nitauawa. Mtoto akamwambia tupigane. Mimi akamwambia usiruhusu hata kama nitakuwa nimekufa. Basi vita ikaanza, Waislamu kweli walikufa wengi, kisha wakazikwa, lakini walizikwa makundi, kwa sababu kwenye vita uwezo ukachukua mtu mmoja mmoja umchimbie, kuna mashaka wa mataib, kuna uzito na mchoko. Mtume alikuwa anawachimbia wote, anawazika mmoja mmoja, yani anawazika kulingana na jinsi walihifadhi Qur'an, kulingana na jinsi walihifadhi Qur'an. Kwa hiyo Abbasi ana Jabir ibn Abdullah kwa mchoko wa vita, maana wote walikimbilia kwenye milima vita ya Uhud kama jinsi mnajua, mchoko wa vita na mtume kuwa wametuhumu kuwa ameuawa na nini, akasahau lile jambo la baba yake, wakafukia kaburi, akakaa kule. Baba akawa anakuja kwenye ndoto za kijana, anamwambia ya bunayya, mwanangu, nilikuhusia usiruhusu. Akija mtoto kesho anaamka, vijana kama vijana, anaamka yanshaghil, anashughulishwa na mambo mengine. Kesho tena anakuja tena baba, mpaka akachukua muda iko anakuja. Alikuja mara tatu, mara ya nne akamwambia hadhi laysat ahlamu fala tudhiwa, hizi sio ndoto ukahisi kwa ukazipuuzia. Nakwambia mwanangu, fanya hicho kitu. Mtoto asubuhi akaamka akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa akhbarahu bil khabar, akamhadithia habari za kuwa alimuona baba yake katika ndoto, sio mara wala maratain, sio mara moja wala mara mbili. Kwa hiyo akamwambia baba yangu alinihusia sizikwi na yoyote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamruhusu, akaenda na wengine, wakaenda wakafukua makaburi. Walifukua makaburi wakamtoa baba yake na nani na Jabir. Walimkuta sikio kidogo ndo limeguswa, lakini mwili wake ulikuwa ukingali safi, wakamzika pembeni. Kwa ndugu zangu Waislamu, alionekana katika ndoto, alionekana katika nini? Katika ndoto kuwa yeye amefanyaje? Amefanyaje? Hajaridhia kile alichomwambia mwanaye, mwanangu, nimekuhusia, kwa nini hujafanya? Mara mara tena. Na habari za ndoto ni nyingi sana, na ndoto kama kawaida zimegawanyika ala kam, zimegawanyika sehemu ngapi? Ndoto zote ambazo unaziota zote zimegawanyika sehemu tatu. Zimegawanyika sehemu tatu. Adghathu ahlam, hizi ni ndoto amezitaja Imamu Nawawi katika kitabu ambacho ni cha Sahihi Muslim. Kwa ndoto ya kwanza ni adghathu ahlam, ndoto za upuuzi, hizi ambazo mnaona mnaruka, hizi ambazo mnaona mmeamka na mapesa mengi, ha? Hizi ambazo umekufa kweli kweli, alafu kingali unaona watu wanalia wanta mayit, na ila hali wewe uko umekufa. Hizi ni ndoto adghathu ahlam. Na kuna ndoto zingine ambazo zinakuja ma tataallaqu bin nafsi, ndoto zinafungamana na nafsi, ndoto zinafungamana na nafsi. Mathalan, wewe unafikiri tukichukiana alafu nitaota katika ndoto eti wewe umekuwa rafiki yangu umefanya kitu kizuri, nitaota hivyo hivyo uko unanikimbiza unataka hivyo hivyo. Ukiota umependa kitu fulani, matokeo si ndio yanakuwaga hivyo ya shababu. Vijana ndio mnajua kuliko hata mzungumzaji. Kwa hiyo hizi ni ndoto adghathu ahlam, na kuna ndoto zingine zinakuja kafalaqi subhi, kama jinsi zilivyo.
Kama jinsi zilivyo. Na hizi nyingi zinatokea kwenye familia. Hizi nyingi zinatokea kwenye nini? Kwenye familia. Ukimwona baba yako yuko kadha wa kadha, alikuja mtu maisha yalimpiga katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona sasa nifanyeje? Maisha ndo hayo, acha ni akachukua fakata wadajai, akakata sharaini. Sharaini ndo hizi hii mishipa ambayo mnaiona hapa, akaikata yote. Aliikata yote, fasala damu, damu zikavuja mpaka akaondoka, akafa kwa kujiua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mnavyojua watu kama hawa hawasaliwi katika Uislamu. Mnakumbuka watu ambao wamejiua, kiongozi wa Uislamu hawasaliwi. Kwa hiyo wakamzika, walivyomzika hapa akaonekana na katika ndoto ya ndugu yake mdogo wake, akaonekana yuko sawa, lakini mikono imefungwa, mikono imefungwa. Kisha ndugu yake akamwambia, akaenda kwa Mtume akampasha habari ya kuwa nimemwona ndugu yangu yuko sawa, lakini mikono imefungwa. Mtume akaomba dua, Allahumma waliyadaihi faghfir, Mwenyezi Mungu msamee na mikono yake, Mwenyezi Mungu msamee na mikono yake. Ina maana alikuwa hayuko huru wakati amefanya nini, amekufa. Kwa hiyo alionekana. Kwa sababu gani? Ndugu kaja kumuotesha ndugu yake, na ili wanajisema ni mara nyingi sana inatokea mzazi kumuotesha mwanaye na kadha wa kadha, na kuna dalili si moja wala si mbili. Moja tuliisoma katika kitabu Ahkamu Janaiz cha Sheikh Albani, hadithi ya nani? Ya Jabir. Tuko sawa ndugu zangu? Kwa hiyo ndoto zinakuja na migawanyiko mitatu katika Uislamu, na ziko zingine ambazo sio lazima ziwe za wandugu, lakini zina ishara kwa mtu ambaye alisoma dini anaweza akazitatua. Sio sisi wadogo wadogo. Kuna wale ulama kibar waga wanatafsiri ndoto. Mathalan, ndoto ya kwanza ni kama umeona katika ndoto yako ya kuwa umemuona mtoto wa Adam, mtoto wa Adam Qabil. Qabili mnamjua? Qabili ndio alimuua Habili. Umemuona, umekutana na mtoto wa Adam katika ndoto tu, umeona Qabil. Matokeo ni kitu utakifanya ujutie. Mwenyezi Mungu anathibitisha hiyo katika Qur'ani, fa asbaha minan nadimin, aliishi kwa majuto, akaingia katika kundi la watu waliojutia kwa sababu waliua. Kwa hiyo kitendo utakachokifanya mara nyingi utaua. Ziko misingi ya ndoto iko mingi sana, iko mingi sana. Mtu akitaka kutawasa zaidi atizame kitabu cha nini? Kitabu cha Tafsirul Ahlam. Ni kitabu kizuri ambacho sisi wadogo wadogo hatukikosi kwa kweli, na kina faida kubwa, kina faida kubwa kwa sababu ni kitabu kinatoa dalili aya aya na hadithi, vitu ambavyo vimo katika dini. Na ukiota mathalan umetoa adhana, matokeo ni mawili tu, ima utoe adhana huko mwizi unawaibia watu, kwa sababu Mungu alisema katika Qur'an, fa adhana muadhinun, akatoa adhana, akatoa wito. Adhana ni wito, alitoa wito, mtu akauliza nani ambaye ameiba? Ayatu al-ir, enyi msafara, nani chombo cha mfalme kimeibiwa? Ile pishi ambayo ilikuwa inawapimia imeibiwa. Kwa hiyo kama umeota umetoa adhana, ni mawili, ima tukutazame we ni aje, unaswali na hauna tabia, hauna tabia. Mathalan kuna tabia ziko mjini za kuibia magari ya watu, unawaibia spare na nini, eti wote unatoa adhana kwa male, utakuwa uko mwizi. Aina ya pili ni mtu aote ametoa adhana yuko yani mara nyingi ni mtu wa msikiti na hana kazi za kama hizi wala kuwaibia watu, huyu atahiji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amethibitisha hiyo katika Qur'ani, waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijala, watolee watu wito wa hija watakujia, wanatembea na wengine wako katika vipando. Kwa kitabu Tafsirul Ahlam ni kitabu ambacho mulimmin bil fawaid, kimejaa faida nyingi kabisa, kimejaa faida nyingi kabisa, na ziko vipengele vingi sana, vingine nikivitaja vinaweza vikaweka tashwishi katika darasa letu. Imamu Muhammad ibn Sirin aliwahi kujiwa na mtu akamwambia, nimeona mimi naota nabata sharu fi kaffi, yani nywele zangu zinaota katika kitanga cha mkono, zimeota katika kitanga cha mkono. Muhammad ibn Sirin ni mfasiri wa ndoto mkubwa sana, hata masahaba walimkubali. Masahaba walimkubali. Anas ibn Malik, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema mimi nikifa ambaye ataniosha ni Muhammad ibn Sirin.
Nikifa atakayeniosha ni Muhammad ibn Sirin. Na ni kweli siku alikufa Muhammad ibn Sirin alikuwa jela, mfalme akaruhusu wamtoe aende akamuoshe sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu anakuja anamwambia mimi nimeona na nywele zinaota katika nini? Katika kitanga cha mkono. Muhammad ibn Sirin akamwambia, sikilizeni, akamwambia ndio maana mara nyingi tunawafukuza hata watu, hatutaki kuwatoa ndoto. Kuna wakati ndoto zinakuja zinakulenga wewe. Umesikia vizuri? Zinamlenga mwenye kutafsiri. Anasema raaitu sha'ri, nimeota nywele zangu zinaota katika mkono, kitanga cha mkono. Akasema hadha rajul yastadi, huyo ndo mtu atachukua madeni ya watu, fatatarakamu alayhi duyun, deni zitakuwa nyingi, kisha deni zikiwa nyingi anachukua huku na huku na huku, kisha atafungwa kwa sababu ya madeni ya watu, fayamutu fi sijni, atafia huko huko jela. Sawa ndugu zangu, Muhammad ibn Sirin akaambiwa na ule aliyeota, lakini niliona hizo nywele zinaota kwenye mkono wako. Akasema hasbi Allah. Ni kweli, akafungwa. Alipofungwa akawa amefia jela Muhammad ibn Sirin, katika wasomi wakubwa katika ahli sunna wal jamaa wa salafuna salih. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo huku hii siku ya kwanza alimwacha huru Thuwaiba. Nani huyo? Abu Lahab ambaye ni adui alitajwa katika Qur'an, amemwacha huru Thuwaiba. Hiyo siku ya kwanza ibada Allah aliyomwacha huru, ikawa ameonekana kwa ndoto ya ndugu yake mwingine ambaye ni Abbas. Anamjia Abbas, lakini anamjia mara amevimba, mara ana matatizo, mara nini. Akamwambia, vipi, mbona na kuona una tatizo, kuna nini? Akamwambia, nina matatizo kwa sababu nilimpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka mingi, isipokuwa yaumul ithnaini, isipokuwa siku ya Ijumatatu. Fa inna Allaha yufarriju anni, Mwenyezi Mungu anasitisha. Anasitisha nini? Anasitisha adhabu katika hiyo siku. Kwa nini? Liannani a'taqtu Thuwaibata bimaulidi sayyidi waladi adnan. Nilimwacha Thuwaiba, ule mama aliyokuwa esklave wangu, nilimwacha kuwa huru kwa sababu ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tukingali pale pale, siku alizaliwa, kama itabidi kusherekea ni tarehe au ni siku? Nauliza, ni tarehe au ni siku? Kumbe siku ina umuhimu mkubwa mpaka sasa. Siku bado ina umuhimu mkubwa, sio tarehe. Na hiyo hiyo tarehe tukija ina shida pia. Kwa bado tukingali kule kule. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amezaliwa siku ya Jumatatu ittifaqan, kwa kauli za wanachuoni wote ilikuwa siku ya Jumatatu. Watu wa Bid'a wanasema Jumatatu, watu wa Sunna wanasema Jumatatu. Sawa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Jumatatu, fa akhadhahu jadduhu, babu yake akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma dhahaba bihi ila al-Kaaba, akamuingiza ndani ya Kaaba. Alipomuingiza ndani ya Kaaba, wala yadri madha sayafal, hakujua chenye atafanya, yuko ndani ya Kaaba. Yeye mwenyewe akahisi kuwa huyu mtoto ni vyema nimuite Muhammad, ni vyema nimuite Muhammad. Akamuita Muhammad. Alipomuita Muhammad, ikawa ni moja katika zawadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtume wake. Agharu alayhi minan nubuwati khatamun min Allahi nur min Allahi mashhurun yaluhu yashhadu wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Wamesema Ahmad Shauqi ya kuwa tizameni jamani, huyu mtu ambaye mnamsikia ni muujiza mkubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia, anapotajwa Allah na yeye atajwe, akammegea jina kutoka katika majina yake. Ye Mwenyezi Mungu anaitwa Mahmud na Mtume Muhammad anaitwa nani? Muhammad. Na haya maneno mawili yenye yana asili moja katika asili ya lugha ya Kiarabu. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata jina ambalo ni la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini kumbukeni mimi na jina ambalo mnalijua, na kuna majina matano. Majina mangapi? Matano ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Sahihi al-Bukhari, ana liya khamsatu asma, minna majina matano. Msikilize, minna majina matano. Ana Muhammadun, ana Ahmad, mimi ni Muhammadi, mimi naitwa Ahmad. Yanakuwa mangapi? Haya yote mnayajua.
Ana almahi, mimi naitwa Mahi. Mahi ni mwenye kufuta, kwa sababu mahal kufra, alikujaga kufuta ukafiri. Hakuna kafiri ya mjui Muhammad yuko ha? Hakuna kafiri ya mjui Muhammad. Tena anajua role yake na anajua alichokifanya ulimwenguni. Ana almahi, kisha akasema ana alhashir, mimi watu watafufuliwa, niko pale. Ana alaqib, mimi ndio wa mwisho. Majina matano ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haiwezekani kamwe tuishi bila kuyajua hayo majina. Yeye mwenyewe alisema mimi nina majina mangapi? Matano. Ana Muhammadu, ana Ahmad, ana al-Mahi, ana al-Hashir, ana al-Aqib. Wal hadithu sahih, na hadithi ni sahih. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaishi, akarejeshwa kwa mama yake, akawa yartadhi, ananyonya kifua cha mama yake. Lakini mama yake kuna kitu ambacho kiko Maka kimezoeleka, lazima kila mtoto afanyiwe nini? Iende akaishe katika qura wal amsar, vijijini, kwa sababu ya mambo mawili muhimu. Mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza alfaswaha. Ufaswaha. Ufaswaha ni moja katika muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ufaswaha ni moja katika mambo ya aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu alikuwa na maneno madogo yenye maana kubwa. Hivyo ndivyo alitumwa. Na pia Waarabu ni ashabu alfasaha, ni watu wenye ufasaha. Kama wewe sio mfasaha, utakwenda aje kuwazungumza watu kwa lugha yenye ufasaha na ilhali wewe sio mfasaha? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaandaliwa mapema, anazungumza na watu wenye lugha yenye ufasaha. Kwa hiyo moja, lazima yende mikoani akajifunze lugha. So, nyote mnafahamu watu wa mikoani na watu wa mijini lugha zao zinatofautiana. Watu wa mjini huwa wanatumia lugha, wanachanga, wanakopa kwenye lugha nyingine. Tuchukue Bujumbura, Kirundi cha Bujumbura kina Vifaransa virefu sana na hata Kiswahili. Sawa, alikuwa rasumbua, sijui wanaingizaga hili neno. Mimi mwenyewe nilishangaa kusikia arasumbua chane, wallahi mimi nasikia. Kwa hiyo hili neno lipo, hili neno lipo linazungumzwa na wengine Vifaransa donc sijui nini wanaingiza, lakini watu wa kule ndani anapozungumza Kirundi ni lugha, utasikia ni lugha inafurahisha. Hivyo hivyo hata hapa ukikaa kwenye miji, Kiswahili cha hapa kina uharibifu, kimeingia hemo, au Kiswahili cha Dar es Salaam mnahisi kikwaje? Kimeharibika kwa sababu ya kuingiza ingiza maneno mengi ya Kiingereza na maneno mengi ya watu wa mjini mjini, hatujui yanatoka wapi. Lakini wale watu wa mikoani, wale wa pwani wanazungumzaga lugha unasema mashallah tabaraka wa hakadha. Kwa hiyo lazima aende mikoani. La pili ni lazima awe na afya nzuri, kwa sababu watu wa mjini afya zetu ni tofauti na wale wa kule. Ule wa kule hakuna cha baridi, hakuna cha nini, anaishi na maisha yake ambayo anakula chakula tabia, chakula chenye asili. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mamake akamwandaa akampeleka kule katika uwanja ambao wanachukuliwa watoto wanapelekwa mikoani. Mamake alipomwandaa, ndugu zangu, akakosa lam yajid taliban, akakosa hata mmoja ambaye atamchukua. Waislamu, umaskini nao ni kitu kibaya. Mungu atupe utajiri. Mungu atupe utajiri. Masala ya kusema maskini wataingia peponi kabla ya matajiri kwa miaka 50, mimi sijui mliyatoa wapi. Mimi sijui mliyatoa wapi. Na dalili zingine, hadithi ambayo wanaitumia kuwa tajiri ataingia peponi kama ngamia atapita katika tundu la sindano, laisa bisahihi, na ni andiko limeandikwa katika Biblia. Msi mnatuletea aya za Biblia mnataka tuzitumie sisi. Mnataka tuzitumie. Fanyeni kazi mpate pesa muishi vizuri. Walillahi alhamdu wal minna. Ndugu zangu Waislamu, alivyofikishwa pale akakosa kumchukua. Kwa nini? Kwa sababu hana baba, na kama hana baba, nani ambaye atasimamia majukumu ya au ada ya kumlipa huyu ambaye atamchukua Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Wote walikuja wakakosa, wakachukua watoto, isipokuwa mama mmoja alichelewa, akakosa mtu yoyote, akakosa mtoto katika ile nafasi. Lakini kurudi nyuma ni shida, kwa sababu watu watamtuhumu vingine kuwa na nuksi, akalazimika kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min huna, hapo ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwacha mama yake, anakwenda katika Nafasi nyingine katika baadhi ya Bani Saida, akaishi huko, akanyonyeshwa na huyo mama. Mama wa pili aliyomnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni nani? Ni Halima Saadia. Alimnyonyesha, bado ananyonya sasa, atampa zaidi ya kifua chake. Na hapa ndipo panakuja hukumu radhaa. Mtu mkinyonya naye ni ndugu yako katika dini. Katika Ghazwat Hunain, Mtume alikwenda kupigana, alipokuwa akigawa ngawira, pakaja mwanamke akagusi bega lake. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawa tanaha anha, akakaa mbali na huyo mwanamke. Vipi? Na Mtume alishasema ana la usafihu nisa, mimi siwezi nikawapa mikono wanawake, lakini yule mwanamke alimshika. Alipomshika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaona mke, jeshi linasogea, wewe vipi? Mwanamke akamkumbusha Mtume, tulinyonya wote katika baadhi ya Bani Saida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amemshika dada yake kwa sababu alinyonya na nani? Ha? Alinyonya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna radha'ata tuharrimu, hakika kunyonya na mtu kunachukua hukumu, kunaharamisha kama jinsi kunaharamisha kwenye nini? Kwenye kinasaba. Kwenye kinasaba. Wewe ukiona binamu yako ananyonyeshwa na mama yako, mkikuwa usiniambie, usije ukatupangia eti mimi nitamuoa tu, haiwezekani, kwa sababu mlishanyonya ziwa limoja. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakaa katika baadhi ya Bani Saida, akakaa miaka kadhaa pale, ambayo yalijitokeza mengi mno ya yale ambayo yalikuja kutupa mafunzo. Wala muhimu, Mtume alizaliwa siku gani? Mtume alizaliwa siku gani? Siku ya Jumatatu. Na ndio maana tunafunga kwa sababu tulimuona anafunga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna kitu mtakifanya kije kukupeni ufuasi kama kuigiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafanya hivi kwa sababu Mtume alifanya. Kitu chochote ambacho utafanya hakina ushahidi. Mtume alifanya, Allah amesema, Mtume alifanya na maswahaba walifanya, fahamu ya kuwa umeingia katika hukumu ya ubida, umeingia katika hukumu ya bida. Makais, vipimo ni sisi, alikanyaga wapi tukanyage, alisema nini tufuate. Hicho ndicho kipimo, hicho ndicho kipimo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ma atakumur rasulu fakhudhu, atakachokupeni mtume kichukue, kile ambacho hakukupeni acheni, kile ambacho hakukupeni acheni. Wa manahakum anhu fantahu, kile ambacho amekatazeni acheni. Na aya nyingi ambazo zinaonesha alichokifanya mkifanya. Ittifaqan, watu wa bida na sisi tunakubali. Sasa hapo ndo tunaanza, tunakubaliana kuwa mtume hakufanya na hakusema, mtume hakufanya na hakusema tufanye, na maswahaba hawakusema. Unaona uzuri sasa hapa bado tunakubaliana ittifaqan, dunia nzima, sunna na bida wote wanakubali kuwa mtume hakufanya na maswahaba hawakufanya. Tuko sawa mpaka sasa? Na maswahaba hawakufanya, na haya mambo hayakuwepo hata katika qurunul mufaddala, karne nzuri, miaka karne ni miaka kadhaa ambayo ilikuwa au watu wazuri, miaka 300 hii havikuwa. Walioanzisha kitu kama hicho al-Muzaffar ambaye ni Ubaidiyun. Ubaidiyun ndo walioanzisha hichi kitu. Alafu mtakuja kuona, mimi nashangaa sana, watu wangewajua Ubaidiyun, hata hawa ndugu zetu mna hao ndugu zetu mwe mnakaa nao karibu, ndugu zangu hawajui, au wanaweza kuwa wameghafilika. Wenye wanajua ni kutafuta maisha, wenye hawajui Mungu awasamehe. Mtu aliyoanzisha hii anaitwa Muzaffar, Malikul Muzaffar. Sawa, ilikuwa zaidi ya miaka 500 imeshapita katika Ubaidi, ndo alianzisha hili jambo. Alhamdulillah, sisi sote ndugu zetu na sisi tunakubali kuwa masahaba wa kufanya na nani, lakini kuna kakitu na haka tuligongana katika kundi ni moja, nadhani alikuwa shekhe wao mkubwa anakujaga kujaga hapa Burundi, tulikutana kutana kwenye grupu, akawa ikuwa anasema dalili ya maulidi na mimi nitaitoa ili isije ikaonekana kuwa ni dalili. Dalili ya maulidi moja ambayo inaonekana kubwa sana inasema hivi: man sanna fil islami sunnatan hasana, yoyote ataanzisha ndani ya Uislamu sunna Nzuri ana ujira na ujira wa wale ambao watakaa tena, na yoyote ataanzisha sunna mbaya ana ujira mbaya na wale ambao watakao tena. Mnasikia hii dalili? Ukiifuata vizuri unaona pana wajhu, pana kitu kinataka kuja, kitu kama hicho. Lakini ni hatari sana. Kila siku, kila siku lazima sababu ya tokeo iwe tafsiri. Katika vitu vinakusaidia kutafsiri aya au hadithi ni sababu ya tokeo. Umenielewa vizuri? Pakiwa tokeo alafu aya ikateremka kwa sababu ya ile tokeo, tunafika tunajua hili tokeo linafanana na lile, kwa hiyo hichi kinaingia kule. Hapa tuko sawa? Nitatoa mfano. Walikuja watu Bani Khuzaa, walikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana nguo, nguo zimechanika, wako vibaya na maisha hayakuwa mazuri kweli. Walipokuja kule kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawakusanya Waislamu, akawa ameomba wawachangie, akawa ameomba wawachangie. Yaani Uislamu kuwachangia, wachangieni ndugu zenu hawana nguo. Wakajitahidi kuchanga. Huyo wakati mambo yalikuwa mazito, maisha yalikuwa mazito, wanaochangia lakini kipato kidogo, tuli kabila nzima. Waislamu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kisha tuwatangaza wafanyeje, watu maisha magumu. Akatoka kijana akaenda akaleta hazina yake yote akaiweka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnafuata vizuri? Naomba mnifuate vizuri. Hii ni dalili kubwa ambayo inaleta tashwishi. Alivyoileta katika Dura Rusania, mtakuta jinsi Sheikh Ibn Uthaymeen alisharehesha hii hadithi na kadhalika, hata Sheikh Ibn Baz aliitolea sharhi nzuri sana. Alivyoifikisha ile hazina yake yote akaiweka mbele ya Mtume. Mtume akasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayeanzisha katika Uislamu. Hapa neno kuanzisha, wao ndio wanatafsiri, Mtume akutafsiri hivyo, maana yake man ahya, atakayehuisha. Kumbukeni aliyoanzaga kutoa mali zake zote ni nani? Kumbusheni. Ha? Abu Bakr Siddiq ndo alitoaga yote, akamwambia umeacha nini? Akamwambia nimemwacha Allah na mtume wake. Sio hivyo? Kwa hiyo huyu kijana alianzisha au alihuisha? Alihuisha kile ambacho kilikuwepo. Hapa ndipo tunapenda kuambia mtu ukiwa na mtaji mdogo inakuwa ni shida, utatoa dalili uiweke kule ambako siko. Kwa hiyo mtu ule kijana wakati analeta zile pesa, hazina yake yote, ahya sunna, alihuisha ile sunna ya kuwa kuna mtu alitanguliaga akatoa mali zake zote. Mtume akamuuliza, wewe umeacha nini? Akajibu, nimemwacha Allah na mtume wake. Ina maana neno kuanzisha halipo, sawa? Neno kuanzisha halipo. Kisha akaja mmoja hata katika waliokuwa wanaongoza ule msikiti mwanzo alikuja, tuliwahi kuzungumza nikamwacha. Anajua yeye mwenyewe yapi ambayo yalitokea, Mwenyezi Mungu amsamehe. Unajua mtu akipinda kwa bid'a na ukabila kuongoka haiwezekani. Mtu akipinda kwa bid'a na ukabila hawezi akaongoka, mjue hivyo. Kuongoka ni vigumu sana. Mkabila akiwa shekhe ni mkabila, msidhani kuwa atabadilika, anasubiriaga siku atapata nguvu, ukabila wake unarudi, ukabila unarudi. Na akiwa shekhe ni wa bid'a habishi, hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho, lazima atabaki kule, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anachunga maswali zake. Ndugu zangu Islam, akaniuliza ule kijana alikuwa kiongozi wao, akaniuliza nifasirie na hii ya pili. Akamwambia ya pili, man sanna fil islami sunnatan sayyi, atakaye huisha katika Uislamu sunna mbaya. Akanambia anaihuisha aje sasa sunna mbaya? Nikamwambia ndo shida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu yoyote, hakuna ma min muslimin, ma min adami, hakuna mtu yoyote fima maanao kama qala ataua nafsi isipokuwa Ibnu Adam, mtoto wa Adam Kabili, anapataga na yeye nini? Fungo. Wakamuuliza Mtume kwa nini? Kwa sababu huwa awwal man sanna sunnatan qatl, yeye ndo alianzaga habari za kuuana, yeye ndo alianzaga habari za kuua. Nikamwambia vipi tena hapo? Shida. Mpaka leo kuna kitabu ambacho nilizungumza nipe sasa, kwa sababu alisema nini kitabu ambacho kinaruhusu maulidi niko nacho, Niko nacho. Nikamwambia hicho ni kitabu gani? Akanambia Sahihul Hakim. Nikawapa msikitini, ilikuwa barabara ya 24, nikawapa wallahi kama kiko. Hapana cha Ahlus Sunna. Hicho kitabu kama kiko duniani, nambieni mimi nije na mimi ndo nitakuwa kiongozi wa hapo kwenu, kama mtaona nafaa. Nilikuwa niko na gari nakumbuka, nikamwambia tupande gari tukakilete kisha turudi hapa. Tuendelee. Nikamwambia haicho hakitapatikana mpaka siku ya leo hakijawahi kupatikana. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hadithi au dalili kubwa ambayo inayotumiwa laisa fi mahalihi, haiko nafasi yake. Dalili kubwa inatumiwa man sanna fil islami sunnatan hasana, atakayehuisha katika Uislamu sunna nzuri. Sunna inaweza ikafanya nini? Ikawa imefifia, mtu akafanya nini? Akaihuisha. Mtu akafanya nini? Akaihuisha. Mathalan, kuna sunna ambazo watu wameghafilika kwazo leo. Moja, kuswali siku ya Ijumaa bila kutoa mawaidha ni kusoma suratu Qaf. Siku mtasikia mjue kama ipo katika dini. Ipo katika dini. Unasoma suratu Qaf, khatibu anasoma tu, anamaliza, basi hasemi kitu. Anaikaa kisha anamsalia Mtume. Ikitokea ipo, na ni vyema makhatibu wafanye nini? Waihuishe, kwa sababu inaanza kuwa kama haipo. Au kusalisha swala ya magharibi unasoma suratul A'raf. Suratul A'raf, lakini waambie watu. Sheikh Ibn Uthaymeen alifanya kitu kama hicho kule Buraida, aliwaambia leo jamani, tutafanya tuhuishe sunna, tutasoma suratul A'raf. Tutasoma suratul Al-A'raf. Suratul A'raf ni ndefu magharibi. Akamwambia wale ambao wanajua kama wana kazi msiji, lakini tujitahidi tuhuishe sunna. Hiyo siku msikiti ulijaa watu wote, kwa sababu kila mtu anataka aipate hata mara moja, kwa sababu ni kitu hakitokei mara nyingi. Au kuswali swala ya alfajiri umesoma idha zulzilatil ardu zilzala, Mtume aliwahi kusoma. Kwa hiyo hizi ni sunna zinaweza kuwa watu wameghafilika kwazo. Wewe kama wewe unazihuisha, lakini usiji ukazifanya na ilhali hujawaambia watu, kwa sababu utafanya nini? Utafanya nini? Watu wataweza kukutoa katika mimbari yao, hawajui. Sio kila Muislamu yuko katika darasa. Kuna wengine muda wa kuja hawana. Wakati unataka kusema, ndio maana vijana wengi ambao wanaotusalisha mashallah hivi tuisha kuwa na watu walisoma Kulliyatul Qur'anil Karim, visomo vyote kumi. Kuna visomo ukisoma unasikia kama yuko anaharibu kitabu cha Mwenyezi Mungu hata kutoa. Juzi nilikuta fujo msikiti wa barabara ya sita, nikamlaumu yule kijana, kwa nini ukuambia? Kama ukuambia unategemea iweje? Kuna wenye walitoka kwenye sala, hii sio Qur'ani. Wakatoka kwenye swala wakaondoka zao. Kwa hiyo vitu kama hivi vipo. Ihya sunna ni ipo, lakini uambie watu. Na ule wakati pia sunna walizifanyia nini? Ihya, walizihuisha kupitia hadithi ambayo wao wanaiona kuwa ni hadithi na ni sahihi. Ni hadithi ni sahihi na ni dalili kubwa katika dalili za ahli sunna wal jamaa kuwa tunahuisha sunna, lakini haiendi kwenye maulidi au mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na iko mbali kabisa na ile ambayo wanayazungumza. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa siku ya kwanza, ulidal huda falkainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa diya'u. Umezaliwa uongofu, sasa walimwengu wamepata nuru, utadhani nyakati zinatabasamu bimaulidi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utauliza qat'an, hakuna Muislamu atatoka atahama etape kwenda nyingine kama hajaulizwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna wema mtafanyia wazazi wenu, wallahi hakuna wema utamfanyia baba yako kama kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimsalia Mtume Muhammad sallallahu, hadithun sahih, ukimsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anauliza fulani mtoto wa fulani amemsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnafuata vizuri, fulani mtoto anatajwa baba yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatajwa. Kutajwa tu na Allah yatosha kuwa nini? Yatosha kuwa Qurba yatosha kuwa qurba ibada, hakuna birru inabaki kama kufanya nini? Kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna wazazi waliofariki wametangulia, sisi tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wapate kufanya nini? Kupata ukaribu na ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Naktafi bihadha wa nujibu ala asilatikum insha Allah. Wiki ijayo tunaanzia kwenye badia tu Bani Saida mpaka tupate tarehe na mwaka wa hili janga lilianza vipi, kwa sababu lina wapi, kuna nafasi lilitoka, lazima tujue walileta wanani na ni misio ipi wanayo mpaka leo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, hal mi su'al?
Naam shehe, nilikuwa na swali nauliza.
Naam,
Nilikuwa nataka nijue majina ya wazazi wa Mtume.
naam, naam.
Alafu na swali la pili napo, kipindi Mtume walipompana alikuwa na umri wa miaka ngapi, na ule mama amemnyonyesha yani mpaka muda wapataje?
Mtume walipompana,
Yani wakati mama yake anampeleka kule ni vijijini, alafu ule mama amekuwa kuja wa mwisho ndio kafina bidii amchukue ili siku ni nuksi kule yani mahali pa anatokea.
naam, tayeb, shukran. Ili la pili ni tokeo ambalo litakuja gisi alirejea na nini, tukiligusa utamu wa darasa utakuwa kidogo umenitulia. Acha wiki ijayo mtaona jinsi alirudia ilikuwa ni tarehe ngapi, na kwa nini arejeshwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, ama kuhusu wazazi wake anaitwa Abdullah, mzazi wake anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kisha mama yake anaitwa Amina bint Wahb, anaitwa Amina bint Wahb. Na Abdullah ni katika kabila la Hashimi, ni katika kabila la Hashimi. Ama mama yake ni katika kabila la Bani Zuhra, ndio wakasema Zuhriyu umman Hashimiyu aba, alikuwa ni katika kabila la Zuhra, mama yake na baba yake alikuwa ni katika kabila la Hashimi, na hili ni kabila kubwa arika jiddan, ni kabila kubwa na ni kabila lina nafasi yake katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kuwaoa hebu ni shida, kuwaoa hebu ni shida hili kabila. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, hal min su'al? Naam, naam,
Shemiko anauliza, umesema Muislamu kuna mambo ukifanya lazima utoe kijakazi huru, na huu wakati naona hatuna vijakazi.
naam,
Sasa ukilifanya unatoa nini?
naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema tutoe tu vijakazi kwa sababu yeye ndo anajua ulimwengu wake jinsi unakwenda. Hakuna kitu ambacho kina nini kama hii sheria ya Mungu ajibu jiddan. Wakati aliwaambia watu mkiapia uongo tu, amande yake fakafaratu it'amu asharati masakin, amande yake ni kulishiza maskini 10 au kiswatu au kuwavika maskini 10 au tahriru raqaba au kuacha mtumwa kuwa huru. Sasa kama umelikosa hivyo vyote, kuna wakati mtu anaapa uongo hana laki, hana huyo uwezo. Maskini 10 unafikiri ni kualisha nini? Ni zaidi ya franka 50,000. Sawa? Hawa maskini 10 tuchukue kama ni 5,000 5,000 kwa siku, si 50,000. Wewe unafikiri kila mtu ana uwezo nao? Mwenyezi Mungu akamwambia kama hauna uwezo nazo lipa, mtu mfanye mtumwa kuwa huru. Kama hayupo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fasiyamu thalathati ayyam, afunge siku tatu, dhalika kafaratu aymanikum, hiyo ndiyo amande ya viapo vyenu. Kisha akawaambia watu wahfadhu aymanakum, lindeni viapo vyenu, msi mnawapapa ovyo ovyo. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, naam.
Ya ustaz, assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Ya, swali langu leo ni kuwa ni kutokana na unagusia kuna siku ya mazao ya Mtume.
Naam,
Kutokana na mazao ya Mtume aliyozungumzia hapa.
naam,
Nakumbuka kuna fatwa ambayo niliwahi kutoa kwa kwamba usisalimu nyuma ya mtu wa bid'a.
naam,
Sasa vipi shehe wangu, kuna kwa ndugu zetu wa Kuventi kidogo kuna milango ambao wanaingia, kuna milango ya bid'a, lakini ni Waislamu kama wenzetu hawamshirikishi Mwenyezi Mungu.
naam, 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 naam.
Vipi unasema tusisali nyuma yao kwa sababu sala zetu zitakuwa ni batil?
La, sikusema sala ni batil.
Aje hapo shehe wangu ni
Huwa batil, man sahha salatuhu sahha salatu ghairihi.
Mtu wa bid'a mufassika sala yake inakubaliwa na ana madhambi yake. Ni kwa sababu ana madhambi tu. Ni kwa sababu ana madhambi. Lakini bid'a mukaffira ye sala yake haipandi. Ni mfano bid'a za kuabudu makaburi na nini, haipandi. Na wale hawawi wanaabudu makaburi. Lakini watu wasisalii kule kwa sababu ukisali nyuma ya mtu wa bid'a patakuja taathiri fulani kwake. Na wallahu ta'ala a'lam. Na pia mimi kitu ambacho kidogo nilikiona hakiko sawa, ndugu zetu au sijui niseme lugha gani ya Kiarabu, wazee wetu waliotutangulia waliwatenga wale watu, wakajihisi kuwa wale sio katika sisi. Sasa ukiwatenga mtu kila siku, mtu ukimtenga anaenda kucreate rebellion. Ndio maana mnaona tungekuwa tunawapitia pitia na nini madarasa, sidhani kuwa wangefikia huyo mustawa, sidhani kuwa wangefikia huyo mustawa. Umeelewa vizuri? Na pia mara nyingi sana washia wengi wanatokaga kule, mnajua washia wengi wanatoka kule. Abdalla Umari alikuwa shekhe wao, kisha akaachiliwa. Maana Abdalla Umari alikuwa barabara ya saba min haithu tarikh, anatoa darsa, lakini darasa zake zikawa za kuangamiza, za kupoteza watu. Tunamtaja jina kwa sababu alifanya maovu mengi sana ule mzee. Kwa hiyo akatoka kule, amefukuzwa, akaenda Kuveti, akakaa kule. Alipokaa kule akawatangazia, jamani, mimi natoka huku nakwenda huku. Yaani asili Shia inatekaga wale kuliko wengine, sababu yao inaingia, Shia inaingia hasa kwenye maulidi, na mjua waanzilishi wa maulidi ni wa Shia. Tutakuja kuwasoma, ni wa Shia na walikuwa wanalenga nini? Inakwenda inawasaidia wale chakula, ikiwasaidia wale chakula, wale wanaona ahsin ila nas tastabid qulubahum, wale wanaona mtu amewafanyia wema ni hawa, ndio wanakwenda hivyo hivyo hivyo. Na kule kwetu Kinama ilikuwa ni hivyo hivyo. Kinama Shia haiku ilitoka kwenye nini? Kwenye watu kama wale ambao wanajiita Shafi. Shafi hakuwa kama wale, alikuwa ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Sawa? Kwa hiyo watu wale ndio wana taathiri na Shia kuliko wengine. Hauwezi kuwa tu ghafla ghafla unakanaza, unakaasili kakule. Unakaasili kakule. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Sheikh, mimi kwa naulizia katika vile vitabu ambavyo huwa wanatumia katika maulidi pale Barzanji au Sharaful Anam.
Naam.
Kuna biati ziko mle zinakuwa zimo ndani yake shirki, na wao huwa wanazitumia katika kusoma kile kitabu chao.
Naam. Naam.
Je, wakishatumia zile abiati zimo ndani yake shirki, haziwatoi katika mila, haziwatoi?
La shaka mwa wale watu kuna watu wa awamu nas na ulama au wasomi wao. Awamu nas ni wale ambao hawajui hata venye vinasomwa mle, hawajui wao tu wanasikia utamu utamu, ha? Au hawana. Kuna wale wenye wanajua na hii shirki, unashasikia ila man aludhu bihi siwaka inda hulul hadith lama, hizo zote ni shirki. Tena shirki nini walivunja nini anwau tauhidi zote tatu. Hawa la shaka wametoka kwa sababu wanajua kile ambacho wanakifanya. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Na kidogo napenda kuuliza, kuna ndoto ambazo ulizozungumzia, mlango wa ndoto. Vipi kama vile mtu unaota kuwa kwamba imefika kipindi ukateseka sana, ukateseka sana, shekhe, vipi hapo kama ushawahi kusikia hiyo maneno?
Mambo ya ndoto hayaulizwagwi ala mala mina nas, kwa sababu mtafika mnayajengea hukumu. Tukutane nje, sawa? Msiji, kwa sababu kila mtu ana ndoto. Wewe unaweza kuota ndoto moja na huyu akaota ndoto moja ile ile yenye umeota, lakini tofauti ikawa zikawa. Kuna mtu aliota anatoa adhana, Imamu Ahmad akamwambia utahiji, akaenda kuhiji, alhamdulillah, akapata pesa akaenda kuoa. Mwingine akaota anatoa adhana, akamwambia uko mwizi wewe, wakamkamata anaiba viatu, akakata, wakamkata mkono. Kwa hiyo ndoto haiulizwi ala mala min nasi, inaulizwa pembeni. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Assalamu alaikum. Sheikh, mimi naulizia swali kuhusu alilouliza ujamaa. Naulizia swali aliyouliza ujamaa.
Naam.
Ikiwa wale mashekhe ambao wanajua zile shirki zenye ziko kwenye Barzanji.
Unaona niko nakusikia kweli?
Naam? Ikiwa wale
Uona nisikia? Uona nisikia mimi?
nakusikia.
Na wewe fanya sana usikie. Naam.
Ikiwa wale mashekhe ambao wanajua yale makosa yenye yako kwenye Barzanji na wanayajua vizuri kwamba ni shirki, wanayafanya, na sisi tunaona kwamba wanayajua na wanayafanya, vipi hukumu? Tutasali nyuma yao au tutasali nyuma yao?
La, abadan, abadan, abadan.
Masala ni masala ya msikiti, sio ya wale ambao ni viongozi wao. Unasikia? Masala ni masala, kwani si atusalia kipale? Lakini wao wenyewe wanajua nikisalia pale watanipisha nisalishe. Umeelewa? Kwani wao wajua watanipisha nisalishe. Hivi wao wanaona kama tunaweza tukaenda pale tukapanga safa alafu wakasalisha wao, hata kama ukweli wa mambo lazima tu watatupisha tusalishe. Sawa wala la? Naam. Na yalishatokea mara nyingi, tuko tumepanga safa pale tukasalisha. Siku moja palikuwa kilio ukweni kwa Sheikh Hassan, tukaenda mashehe tulikuwa pale, tukapanga safa ya kwanza, kila mtu tukawa pale. Yaani utampisha na utasalisha wewe kiakili, wewe unaona vinawezekana? Wakampisha mmoja wetu ukasalisha, tukasali. Baada hii haiwezekani asla, na wao wanajua kama haiwezekani. Kwani wao sio wenzetu, ni wenzetu na wanajua kama tuko viongozi wao. Sawa la? Kwani kadhi wao ni nani? Sio Sheikh Hassan. Mufti wao si ni nani? Ni Sheikh Hassan. Ni nani? Ni Sheikh Shaban. Hata kama kuna wakati wanaandaandaka kitu na sisi tuko na mufti wetu, lakini huyo mufti sio wa nchi. Mufti wa nchi anatambulika ni Sheikh Shaban Ali. Wallahu ta'ala alam. Naam.
Sheikh, kuna mawaidha mimi nasikiaga wanasema kama ukimswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama utakuwa haukuomba dua, lakini ukawa uko na shida fulani, kwa kumswalia Mtume Allah anakutatulia yale matatizo yako kupitia vipi hili na
Naam, kumsalia mtume ni moja katika sababu za kukubaliwa dua, na ni katika adabu za dua. Na ni katika adabu za dua kumsalia.
bila kuomba dua, Sheikh?
Kaifa la? Unaweza ukamsalia na Mwenyezi Mungu akakujibu nia yako ambayo unayo katika kifua chako. Umeelewa?
Naam.
Wallahu ta'ala.
Nilikuwa naulizia kuhusikana na kuna kauli inasemekana kuwa bid'a zimegawanyika sehemu mbili, bid'a ambayo inamtoa mtu katika Uislamu na bid'a ambayo imtoe mtu katika Uislamu.
Naam. Naam.
Je, hii kauli ni sahihi?
Naam, kuna bid'a mukaffira na mufassika. Bid'a imtoe mtu katika Uislamu na bid'a inamtoa mtu katika Uislamu. Ambayo bid'a ambazo hazimtoi mtu katika Uislamu ni bid'a ambazo zinamuweka uovu. Ama zinazomtoa mtu katika Uislamu ni bid'a ambazo zinamletea mtu ukafiri. Zinampa mtu ukafiri, zinamtoa kabisa. Mathalan, kuna nafasi wanakuwa wana hata kule karibu na msikiti ambao uko kwa Mashikhatul Azhar, waga wanatufu makaburi, wanafanya tawafu makaburi. Hivyo hivyo Abdul Qadir al-Jailani wanafanyaga tawafu ya makaburi na wanaomba madua pale makaburi, wanamuomba tusaidie na nini, zote ni bid'a mukaffira. Umeelewa?
Ndio.
Wallahu ta'ala.
Kuhusikana na ndugu zetu hapo, je, bid'a yao ni mukaffir au ghair mukaffir?
Mufassika, hawa ni wenzetu, hawa ni wenzetu, lazima tuwaambie ni wenzetu.
Mufassir. Naam. Sasa vipi
Ndio maana kila siku nawaambia, hata kuna vijana wanasema sisi kule, naambia mweni wana, mweni wana, mweni wana nini na sisi ni wana. Wote wamo katika Uislamu, lakini ndani ya Uislamu kuna waovu, ndani ya Uislamu kuna kadha wa kadha wa kadha. Wallahu a'lam.
kuhusikana na swali la kijana pale ulisema kuwa vipi kuhusikana kusali nyuma yao, je, inajuzu kusali nyuma yao?
Nimeshajibu hilo, ulimsikia?
Haijuzu. Naam.
Naam.
Nilikuwa naulizia kutokana na kauli ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika Majmuu al-Fatawa Nuru ala Darbi katika nambari ya 350. Sheikh anaeleza kuwa ikiwa kama bidaa yao sio ni fasik, inajuzu kusali nyuma yao.
Ikiwa kama bidaa sio fasik au mukaffir, hiyo na mimi nasema hivyo, lakini kuna tofauti.
Mukaffir.
Wale maamuma hawajui, kuna maimamu wanajua, na katika barzanji kuna vitu wanafanya vya ushirikina. Umesikia? Kuna maimamu mfano hivi wenye wao hawajui chochote, lakini mimi nina yakini kuna kijana wao alikuwa anajua. Hapana, wale waliokutwa, kuna kijana alikuwa anajua na anafanya hayo mambo, anafanya hayo mambo. Huyu la yajuzu salata khalfahu. Umeelewa? Wallahu ta'ala alam. Kwa hiyo huyu mukaffira, huyu mwenye amefanya irtakaba shay'an min al-kufri, huyu hayuko. Wale wengine hawajui, la ma yadrun madha yajri fil alam, hawajui kinachoendelea katika ulimwengu wao. Sawa, hawa wakingali katika dairatul Islam. Wallahu ta'ala alam. Naam. Nadhani hakuna suala lingine. Hata unikha almataya ibadallah. Siku ya pili tutaanza kitabu Fiqhul Muyassar, barabara ya 17, lakini mimi sitaanza katika ibadati, maana ibada walishawafunza kuswali, walishawafunza kusaumu, walishawafunza kuhiji, walishawafunza zaka. Tutaanzia katika kitabu Muamalat.
Ima tuanzie kitabu cha kununua na kuuza, au tuanzie katika kitabu nikah au kitabu talaq, sijui mnasemaje.
Sawa.
Tukianza katika ibadat, mimi nahisi kule wanasomesha shekhe wa pale anasomesha Subulu Salam.
Kuna wengine wenda hawakumiliki hizo darasa za bure ili wapate hiyo faida na wao, itakuwa bora zaidi.
Unajua, acha niseme hivi, takdimu na taakhiri vinaleta tashwiq. Takdimu na taakhiri vinaleta tashwiq. Yaani ukichelewesha kitu kisha ukaja kukisema baadaye, vinaletaga shauku kwa watu. Acha tuanzie katika muamalati. Muamalati mara nyingi sana hapa Burundi hatujapataga hicho kitabu kikasomeshwa kikaisha. Na mwe mko mnao, wewe utaoa sasa. Lakini mimi najua kama unajua kusali. Kuoa sasa unaweza ukatoa ndoa za ajabu. Pana ndoa ambazo ziko mjini hauamini. Ona, nitoe mifano ya ndoa za ajabu. Mtoto wa nje ya zina, hivi nani anamuoza? Watu wanawaoza wajomba zao, wanawaoza watoto wa dada zao. Hiyo yote ni uzinifu. Hakuna ndoa. Sasa hiyo lazima tuambie watu. Kwa tusome kitabu nikah. Kuna ndoa zingine mtu ameshaingia katika ndoa, lakini ni lazima umwache mwanamke. Lazima umwache huyo mwanamke. Umeelewa vizuri? Na kuna watu ni haramu kuoa. Kuna watu ni haramu kuoa. Na kuna watu kuoa ni chukizo kwao. Karaha. Na kuna watu ni lazima muoe. Mnasikia? Haya yote hatuyajui. Sasa kitu kama hichi tukichelewesha tutajikuta kitabu, tukianza kitabu al-ibadat, tutajikuta tumekata umri miaka 10, miaka 12 hatujamaliza kwa sababu ni vingi. Lakini tukifanya muamalati tutachukua kitu cha kawaida. Mathalan, mimi najua kuna nafasi huko wanapiga watu fimbo za uzinifu. Na wana ushahidi katika Qur'ani za kuwapiga wapiga. Wako wanapiga sasa siku, Allahu aalam, ni mtihani. Kwa hiyo yote tutasoma alhudud na nini hisi na je, mtu akiwa amezini anapigwa fimbo au lengo ni kutubu? Haya yote tutakuja kuyapanua katika hicho nini insha Allah, tukianza katika muamalat. Walillahi alhamd. Nadhani tungeruhusu kitu kama hicho. Tutasoma kitabu Fiqhul Muyassar barabara ya 17 baada al-maghrib. Nadhani shababu mko navyo hivi vitabu. Wale ambao hawana mtanunua kwa Sheikh Zubair, nadhani 15,000. Na wale ambao mna nini mwachangie wa vijana wao hizo 15,000 mwanunulie vitabu Waislamu. Vijana ndio mustahdafin, vijana ndio walengwa wakubwa. Kijana anaweza akaoa ndoa ya ajabu sana. Aliishi katika kumtii Mwenyezi Mungu miaka yote, lakini sasa kuoa nao ndoa ya ajabu. Sawa? Anaoa ndoa ya ajabu. Hivi kuna kijana mmoja alikuwa anasoma Mahad kule. Ikawa kila siku tunagombana. Siku moja akaniambia, kwa nini unanikataza kuleta bakora nini kwa masomo? Nikamwambia sitaki ulete. Hii bakora ni sunna. Akamwambia usirudi kuleta. Nikampa onyo kabisa, usirudi kuleta. Siku ya kufuata alikuja na bakora mbili. Nikamtizama ule kijana, huyu kweli tutaweza? Nilimtimua. Sasa hivi anaoa. Alishakuwa na mwanamke juzi ameniambia, Sheikh, nataka nioe mke wa pili. Nikamwambia wallahi haram. Siwezi nikakupa tena pesa zangu uende ukaoe tena wewe. La, haram. Wewe ni haramu kuoa mke wa pili. Umesikia vizuri? So, haenezi zile sharti za kuoa. Huyu wa kwanza kuzieneza na wa pili tena anakwenda, alafu la ajabu anapata wa kuoa. Juzi juzi tena akaja mtu mwingine akaja kuniambia, Sheikh, nakuomba unipe tu nyumba miezi misita. Niazime nyumba miezi misita, nataka kuoa. Mke wangapi? Watatu. Nikamwambia wallahi siku. Kwa sababu hauenezi wewe. Haya yote tutakuja kuyasoma ili tuone kuwa tunaweza tukabadilisha insha Allah mfumo ambao tunaupitia. Wallahu ta'ala alam. Naktafi bihadha, tushike na hayo tusome insha Allah. Allahumma aslih lana dinana alladhi yusmatu amrina, واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. وصلى الله على نبينا Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.